Mambo vipi?
Fresh, naambia hali mzuri.
Bwana Ricardo, za ndani zinasemaje? Balaa limekuwa kubwa, pressure inazidi kupanda. Dabi ya Kariakoo kama ina otambao. Wananchi Young Africans wamesimamia msimamo wao kwamba hawachezi, ingawa bodi ya ligi wametoa ratiba mwezi wa 6 tarehe 15 dabi ya Kariakoo, Yanga hawaji. Unaiona wapi dabi ya Kariakoo?
La sheria tuzifuatwe, na unapotaka kufuata sheria lazima uanze mwanzo kwanza. Unajua kesi yote siku zote watu wakitaka kuichunguza kesi, yaani wana mfano labda Ali umeuawa, si ndio? Watu wakichukua simu yako wanataka kuanza sasa. Watu wakichukua simu yako wanaanza kuipekua sasa. Mtu wa mwisho kukupigia, ulitoka wapi, ulikwenda wapi, ulikuwa na ugomvi na nani, inshallah nzuri, mpaka ya kumpata muuaji, anakuwa muuaji ambaye basi 90% wamempatia, kama kukosea ni 10 tu, inshallah nzuri, kwa sababu wameanza kuanzia mwanzo mpaka ile tukio, au mlingeza akaanzia hapa tukio lipoishia, wanarudi mpaka nyuma mpaka anampata mhusika wao. Kwa hiyo sheria maana yake inatakiwa ifuatwe, angalie toka mwanzo sababu ya hichi kitu. Na kumbuka vizuri katika maelezo hata barua ya Simba alisema kwamba kwa yale ambayo yalitokea hawatoweza kucheza nini mechi. Maana wenyewe walikuwa na malalamiko yao, si ndio? Tuweke hapo. Alafu pili, kuna comment isha kutokea kiongozi wa Simba alisema kwamba hatuchezi, sio tu mechi hiyo, hata ligi yenyewe hatuchezi mpaka hawa watu waadhaji waadhibiwe. Sasa maana yake kuna malalamiko wa Simba Sports Club bado hajapewa majibu. Alafu kuna wenye bodi ya ligi mshaba mzuri walisema kwamba wameahirisha mchezo kutokana na hali ya kiusalama, si ndio maana yake? Haya, hali ya kiusalama. Sasa inakuwaje ikiwa na Yanga pia wana malalamiko yao ambao waliyatoa kupitia hao bodi ya ligi? Kwa Simba na malalamiko yao, hatujaambiwa kama malalamiko yao yamekuwaje. Bodi ya ligi nao hawajasema huu usalama gani, na Yanga hajajibiwa malalamiko yao. Unapangaje mechi? Maana itakiwa short kabisa. Kwa bwana siku fulani kabla ya game hapo, hujapanga game siku fulani kuna mechi hii ile ilishindwa kuchezeka kwa sababu ya jambo kadha kadha kadha. Unajibu Simba, unajibu hoja yako kwa nini mechi tuliahirisha, pia unajibu hoja ya Yanga. Yaani kisheria kikanuni ninavyotaka. Baada hapo tangaza mchezo. Sio kiholela, maana yake unatumia nguvu. Sasa kama unatumia nguvu, kwa nini ile nguvu uliyotumia sasa hivi ya kupanga mchezo uwepo, kwa nini usingetumia tarehe 8? Wewe si mamlaka, una nguvu. Itakiwa wakati ule Simba anagoma tarehe 8, wewe useme bwana, hapa mchezo bado upo. Sio nzuri. Ipo mpaka voice note ilisema ipo voice note ya kiongozi anasema kwamba waliahirisha mchezo kwa sababu walihofia ile usalama gani endapo mchezo ungekuwepo, maana itakiwa Simba fanya hajashushwa nini daraja. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa ni kigumu katika nchi hii, Simba kushushwa nini au Yanga kufanyaje kushushwa nini daraja. Kwa hiyo na hapa ili heri ya nusu shari kuliko ehe. Sasa wangeenda kwa mambo kwa utaratibu tu, utaratibu ambao kila mtu angeuelewa, sio kufanya mambo kwa nguvu. Shamzuri. Sasa kama ni mambo kwa nguvu, ndio watakifanya wao tarehe 15 kuipanga mechi, maana wametumia nguvu. Shamzuri. Kwa kuwa mwana barua imetoka kasi, wako hapa hapo, sisi tupite hapo hapo. Wametumia nguvu na wameongea kwa nguvu. Kwa nini ile nguvu ambayo wameitumia ya kupanga mechi tarehe 15 wasingeitumia tarehe 8? Shaba mzuri kwamba nyinyi Simba gomeni tu, lakini mechi bado ipo. Na tuone amlete timu uwanjani, sheria zitafuatwa. Shaba mzuri. Lakini huku hajatumia nguvu, wametumia hisani, wametumia nini? Huku tunataka kutumia nguvu, lakini huku ndio kwenye sheria. Na hata wao mashabiki wanaingia wanafiki tu. Ndio maana ukuta ukiongea unakuta kama unajua kila mtu anavutia upande wake wa timu yake anayependa. Wako mashabiki hao wa Simba, kuna wengine leo hii ukisema kwamba Yanga wana haki wasicheze mechi, wanakutoka na matusi. Wakati wao wenyewe timu yao ilivyosema imegoma haichezi, walisupport timu yao. Wako baadhi ambao walisupport timu yao na wako baadhi walipingana na timu yao.
Wae baridi tu. Sisi tumezuiliwa kufanya mazoezi, wale support hapo. Wenzao hawana hoja. Wao wawe ndio kuna msemo fulani hivi wa Kiswahili. Wanasema ukiingiliwa wewe kinyume na maumbile baharia. Wakiingiliwa zio macho. Ushaona vizuri yani jambo ukilifanya wewe yani halina tabu. Akifanya mwezio lina tabu. Sio namna hiyo. Simama kwenye haki na kwenye misingi. Football inataka namna hiyo. Basi.
Lakini Momo, tumeona hadi wabunge wa Young Africans bungeni wakati nawasilisha bajeti ya michezo waliungana na rais wao Engineer Hersi kwamba hawachezi na wanatamani kuona huo mchezo usichezwe. Una nini la kuambia wabunge
Sio nini, si shabiki. Unajua mbunge ni cheo tu, lakini anabaki kuwa mshabiki. Mbona wapo wabunge nao pia wa Simba kipindi hicho, wakati Simba na Goma nao walisapoti timu yao kugoma, kwa sababu uangalie watu wanagoma kwa sababu gani? Hapa hali kuna ubingwa, Simba anataka ubingwa, Yanga anataka ubingwa. Ushafahamu mzuri, Simba na finali kwa Confederation, Yanga faraja yake at least ni ubingwa wa ndani, ndio maana yake. Sasa mbunge ama waziri anapozungumza kwamba nataka ama sitaki, awe ni mapenzi yake nje ya kazi yake. Ushafahamu mzuri, awe ni mapenzi yake. Kwa hiyo kwa sahihi yeye anaangalia hoja ya msingi. Hata mimi mfano, mimi niko upande wa Yanga, mimi niko upande, yani mimi nafuata sera ya Yanga anavyosema mimi binafsi.
kwamba hawachezi?
Mimi naunga mkono. Kwa sababu mimi hapa nikiangalia naona wako sahihi. Sasa mpaka sasa hivi Yanga hajaambiwa kwa nini mechi ya tarehe 8 imeahirishwa. Kuna sababu ya msingi. Baya imeahirishwa mechi, labda nchi imepata msiba. Baya imeahirishwa mechi, kuna hali ya hatari pale, labda tumeambiwa yametegwa mabomu. Imeahirishwa mechi bana kwa Mkapa pale, uwanja ule uko na nyufa, kwa watu wangezidi 60,000, ungefanyaje? Ungeanguka. Sio maana yake? Si vitu vya msingi hivi mtu angeelewa. Wewe hata mimi nikuulize, niambie mechi ya tarehe 8 kwa nini imeahirishwa?
Serikali Chebobo amesema ni hali za kiusalama,
Hali labda mwembe chai. Labda mwembe chai. Ushafahamu mzuri. Sasa kwa nini na hawa wasisikize hoja yao? Ukiwa wale hoja yao walisikiliza. Yaani hoja ya Simba walisikiliza. Na ambao wakaandika barua ya kuahirisha mechi. Kwa nini hawa wasikize hoja yao? Yaani kwamba hawa hawana hoja, wale wawe na hoja. Wajiulize kwa nini hawa wanasema hawachezi? Si hoja yao. Wajiulize kwa nini wanasema hawachezi?
Kwa barua ya Yanga wanasema hawachezi kwa sababu ya dhulma, wanaona ligi kuu dhulma inafanyika.
Ndio maana yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kuahirisha mchezo kiholela holela, mchezo ambao wiki nzima unazungumzia huo mchezo, si ndio? Mchezo ambao mpaka mpaka ile Ijumaa yake usiku unazungumzia mchezo. Saa 8 usiku timu inaandika barua ya kutishia, tena inaandika barua ya kutishia kutofanyaje, kutoleta timu uwanjani.
Kutoleta timu.
Asubuhi tunaamka, bodi inasema lugha mbili, asubuhi mchezo uko pale pale. Maana yake kwamba ni jambo ambalo labda wametumia busara kuambia imeshindikana. Kwa saa 8 hii tunusuru sasa. Ndio usalama wenyewe nakwambia. Usalama wenyewe ni nini? Usalama wenyewe ni endapo marefa, endapo mchezo ungekuwepo pale, maana Yanga angepewa alama 3. Simba itakiwa sheria, wanasema sio ashushwe daraja, sheria kanuni yake inasema ashushwe daraja. Haya, Simba Sport ashushwe daraja, nchi usalama ungekuwepo, ndio wale wenyewe usalama ndio hiyo. Sasa ipi bora kati ya kuahirisha na kwa ipi ilikuwa bora? Nani itakiwa afanye fair zaidi kati ya bodi ya ligi au Simba Sport? Simba Sport bana, ndugu yangu bana, kanuni inasema hivi bana. Sasa tusifike huko, njoo upige hapa. Lakini ukiona mpaka mtu amegoma na amegoma kweli na unamboza ndani kabisa, ilikuwa usiku ule ule kambi ilivunjwa. Ushafahamu vizuri eh? Kwamba bana yeye jamani, haya mpaka sita kapiga simu bahati mbaya ya mama tena ikapiga simu, nendeni mkacheze. Mama bana, hata timu yenyewe haipo mpaka Shabalala akawa Mbezi, sijui Kapombe na nani yuko wapi, sijui Buju, kwa mpaka wakusanya ni wakati mgumu. Mpanzu tumempangia Suma Saki, umeona vizuri eh? Kwa maana yake inatakiwa haki. Haki ni kuangalia na haki ni kuelezea. Sawa mzuri, tumeona hapa Zamalek na Ahli. Tunaona bwana Ahli imetishia nyao kidogo, sisi bwana hatuwezi kuja kwa sababu marefa hatuna imani nao. Wametafutwa marefa wamekosekana, kama marefa wamekosekana.
Mchezo hauwezi kuahirishwa sababu kuna mambo mengi katika mechi hii. Kuna TV, kuna nini, kuna haki za mdhamini anaonyesha mpira, kuna sponsor, kuna kila kitu.
Sponsor.
Tukisema tuahirishe mchezo huu, sitapoteza mabilioni ya fedha, hatunaweza kurudisha. Ni ya mji zinatoa alama tatu. Na mpigwe faini wao, wanatakiwa kuna mambo ya wafidie kwa ajili ya wadhamini. Ushapa mzuri. Ndio hivyo mpira kuna Real Madrid alitisha nyao kwamba finali ya Copa del Rey achezi mpaka marefa afanyaje? Haimaanishi mtu akisema achezi anamaanisha, mwingine anasema hivyo anasikilizia. Kwa hiyo kazi ya chama kuhakikisha, kazi ya bodi au chama kuhakikisha kwamba kwa nini unagoma wewe, kukusikiliza wewe, kwa nini unagoma?
Anapima upepo.
Unapoenda okay, kwa hili okay, andika barua, tuma hapa naniliu, tuma kwenye mahakama ya nini ya rufaa. Baada ya hapo wewe ete timu uwanjani, sisi jambo unafanya unalifanyia, ndio kazi ya nini hiyo?
Kamati
Real Madrid ilivyogoma, rais wa La Liga aliona na pointi ya msingi na aligomea mpaka press ya Real Madrid, kwenye press hajakwenda kabisa. Kama sisi mpaka maarifa badilishwe. Akampigia simu Perez, shida nini wewe? Waamuzi tu, haina shida. Jambo tunafanya kazi. Haimaanishi kwamba ule mwamuzi una shida naye. Maana yake pale wajenga mazingira kama mwamuzi akija pale hawe tension, hawe na hofu sasa kwamba Real Madrid watu kulalamika. Ipo simu yangu. Kwamba Real Madrid watu kufanyaje? Wa kulalamika. Kama watu wa kulalamika, kajenga tension ile ya mchezo kwamba refa hawe makini na ule mchezo.
ya mchezo.
Na ndio maana alikuwa baada ya refa kuwepo kila tukio ambalo wanalifanya Real Madrid, refa akipiga akipuliza filimbi, Madrid wanafanyaje? Wanakuwa mshamba mzuri lakini mechi ilichezwa, yaani haikuwa kwamba ile kwamba Madrid imegoma after basi naye angekaa hivi magoma barua breaking news katika siku ya ahirisho. Hakuna hicho kitu kwa wazungu, wanaheshimu kwa sababu wanaheshimu mpira. Sio mtu mmoja tu, mpira sio wa Simba na Yanga, mpira sio wa Real Madrid na Barcelona. Mpira unaunganisha watu wote, mpira unaunganisha mashabiki, mpira unaunganisha sponsorship, kila kitu mpira unaunganisha. Kwa hiyo mechi moja ile inaweza ikawa ina gharama kubwa, sababu ina viingilio, ina udhamini. Shamba nzuri mechi moja. Sasa usiangalie tu mambo yako kiholela holela ya kuahirisha kitu pasipo kuangalia athari ya kile kitu. Ndio mwisho siku tunalalamika hapa hatupati sio wadhamini, hatupati nini, sio wadhamini wakubwa, kwa sababu ya vitu kama hivi vinaharibu kwenye bwana. Ukichukua ligi yao wao hawakawii, ikigoma Yanga nao wanagoma hao. Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo wafuate misingi na sheria inavyotaka, basi kila mtu apate haki yake. Ndio maana ya kuwa mtu umewekwa pale usimamie hizo kanuni na sheria.
Ricardo, unaamini Simba anapendelewa kwenye ligi kuu?
Sikuwahi kuliona hilo jambo. Unajua unaposema kuna mapendeleo, maana yake mwenyewe umethibitisha hicho kitu.
Kutokana na magoli yake anaoshinda mechi zake hadi nyekundu, magoli ya penalti, yamekuwa na maelezo mengi.
Katika ligi yetu ya NBC utofauti tu watu wanashindana matukio tu basi. Lakini matukio yote unayoona haya ya marefa, kila mtu kashapata nafasi hiyo. Ushafahamu mzuri eh? Ipo mechi nakumbuka hii mimi Azam chama langu eh. Na katika moja miongoni huwa nalalamika kwamba Azam kwamba ni timu imeonewa sana. Lakini mwaka jana Azam washa kuongezewa muda ifika mpaka dakika sio ngapi sio zilifika. Mpaka watu wakashangaa mwaka jana Azam. Na mechi ambayo sio ilipata ushindi, sio ilisawazisha goli, sio kitu kama hicho. Kwa kila timu kwenye ligi hii ukiangalia kuna manufaa wamepata. Isipokuwa sasa yategemea unapewa manufaa kwa wakati gani. Kuna manufaa mengine huwa yanazidi mpaka sasa hivi wana sasa too much pilipili. Sawa mzuri eh?
Kwa Simba anazidi.
Sijasema Simba, nimesema ni huwa yanazidi. Ndio maana nakuta malalamiko kwa Simba sheku kulalamikia Yanga inabebwa, haujai kuona. Na Yanga pia sheku kulalamikia Simba inabebwa. Na Azam pia analalamika kwamba Simba na Yanga wanafanyaje? Wanabebwa. Sababu inategemea kila mtu anashikwaje. Ushaona mzuri? Anaposhikwa Azam, Azam akashikwa tu apate pointi 3. Lakini anaposhikwa Simba na Yanga hawashiki tu pointi 3. Wanashikwa wakachukua nini? Ubingwa wa nchi. Ushafahamu mzuri? Sasa maana yake ile kushikwa ile mtu anaangalia mbona huyu tena sio kawaida. Maana huenda ikawa kila mtu labda zingine ana njia yake ya kuchuma matokeo. Sasa kuna njia ukiona hii sio kama njia yetu ambayo tunaitumia. Hapa kuna ziada hapa. Sababu kuna mambo naona kabisa mambo haya hayapangiki na kikawaida. Lazima kuna nguvu ipo. Ndio maana yanafanya mambo yanafanya yanapangika. Ushafahamu mzuri? Mfano mtu anaangalia anakuta refa marefa watatu.
Katika mechi za timu hiyo hiyo, na hizo mechi yametokea malalamiko kwamba marefa wamewapendelea hiyo timu, si ndio? Na watu wakaona, afu marefa hao hao tena wamepewa tena timu hiyo hiyo tena
Wachezeshe.
katika mechi muhimu, katika mechi ambazo piga wewe Gaza lazima uchukue alama zako kwenye 14, uchukue alama zako 13. Ushafahamu mzuri eh? Alafu unakuta marefa wale wale ambao walalamikia wanafanyaje? Sasa kwa nini silalamike mwenzio hapo? Umeona hapo? Kwa maana kama mbona mchoro huu hata mimi sina. Mpaka mwenzangu mchoro kama kacholewa na wajuzi na wataalamu. Ushafahamu mzuri? Ndio malalamiko yanakuwa mengi. Na ingine malalamiko mengine sometimes yanakuwa kama ile kutoona kwenye mchezo tu. Haimaanishi kila analalamika mtandaoni basi huku pia analalamika. Wengine wanalalamika mtandaoni imadi ile kuwaondoa katika, yani kuwajenga ile hofu. Sianze kuona kwamba jamani, tusiwaonee hawa. Wakati wao wenyewe mnaona tusiwaonee hawa, kumbe huku mambo yao yanafanyaje? Shughuli ndio hivyo tu.
Shukrani kaka.
Asante sana.